Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in. This is always your number. No, I don't want to say it, but this is always your favorite channel. Sorry for taking time to breathe. Wow, imekuwa so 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 long since tukue hapa kwa ofisi. Tumekuwa kwa streets kidogo na pia kwa mafamilia za watu. At some point pia natakanga niwapeleke nje kiasi ili tuweze kuona vile kunaendelea na huko na nini na nini, ili kazi bado iendelee kuchapwa, but we still respect our office, we still pay for it because ni lazima tuta expect clients tofauti tofauti, na kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru nyinyi wote ambao mnachangia. Wow, imekuwa time since nikutane na this client. The last time alikuwa hapa hakunionyesha amani, but the funniest thing yenye nimeona leo, we ameniongelesha kama ati Director J, naweza kakuona tafadhali? Nikamwambia hapana. Kwa sababu gani unione? Na wewe ni client wa rafiki yangu ama ndugu yangu mdogo, si uongee na yeye? Akaniambia hapana, director. The other time nili request kuongea na wewe since I saw maybe your maturity or maybe your whatever, you're a big person, tunaweza kaa chini tuongee. Nikamwambia it's okay, but first contact Moha umwambie hizi maneno zote. Akaniambia please nifanyie na heshima, uniongeleshe Moha ili aniruhusu niongee na wewe, na mimi sio Mungu, mimi ni binadamu kama yeye. Nikamwambia it's okay, this office imefunguliwa kwa watu kama yeye na amekaribishwa ili tumsikie kitu ambacho anasema. So allow me guys to welcome our beautiful client of the day. Karibu sana auntie, ulikataa kutuambia jina lakini ni sawa, wacha tuende na hiyo tu ulisema. Karibu sana.
Asante.
Yes.
Nashukuru.
Ndio.
Nimeshukuru pia kwa kuchukua simu yangu.
Okay.
Hata kama last time I was here, it didn't end well.
Yes.
So I'm sorry first of all.
Okay.
Siku behave vizuri.
Okay.
Yes, I'm mature, so I was not supposed to behave the way I behaved. Like nili mess up everything.
Ndio.
Nilitoa vita, sikuwa nafaa kufanya hivyo. So nikaona it's good nikuje ni apologize hapa kwa simu iko enough, and that's why ni request nikuje nikuone na pia nikuombe msamaha. I hope umeni forgive since I did wrong. I know I did wrong.
Mimi sina issue na wewe. First of all, mimi nilikuambia sikuwa nimekukosea. Kitu nilifanya tu niligundua ukweli ulikuwa kwa simu yako na story tukamaliza zingine. Unaona? Yeah, so I just wondered why you did something like that to a young lady who is so beautiful and a young man who's like walikuwa wanajiprepare kuingia kwa marriage yao, then you acted like a devil. I don't know why you I don't know, just like nilikuwa nashangaa tu ni mtu aina gani.
Okay, mi si mbaya pasa. I know the way I behaved ilionekana I'm a bad person. But let me say I'm not a bad person. Actually, I'm a very, very good person. And that's why unaona after nimeenda nimekaa nimejirealize na nikaona yo, you didn't do good. That's why I had to come here. As for my niece, I'm very sorry for what I did. I know I did wrong. Like a human being surely. Hata nikivaa hizo viatu nili feel like why did I do that? I know I did wrong. Very, very, very wrong. Sikuwa nafaa kufanya vile nilifanya, but anyways I had to do what I did because of so many things that happened earlier between me and my sister. So history yote, okay, ni siri ilikuwa hapo, and that's why what I did what I did. Ikabidi nime Nimeharibu hii harusi ya Sharil na Meshak.
Sasa niulize, first of all, wacha nianzie hapo kwa siri, maana siri zimekuwa nyingi sana kwa hii story. Are you the one who was taking care of Sharil all this time now? Nini, like kwa maisha yake?
Yeah, ni tulikaa na yeye. Yeah, tulikaa na yeye.
Okay. So you were capable of maybe kumlipia school fees na nini na nini?
Yeah.
You are the one doing all those?
Yeah.
Okay. Go on.
Okay, so hii story ilianza kitambo. Nikiwa a bit young. So ika happen baba Sharil mwenye ameoa mamake alikuwa ni mimi alikuwa aoe. Like alinipenda first. But 'cause nilikuwa young and apparently, okay, obvious, okay, I know my mom and dad, they didn't love me. Juu naweza sema hivyo 'cause how comes walipinga history yangu mimi kuolewa hata kama I was very young and the man loved me first.
Ati, pardon, umesemaje? Sijakuelewa.
Nasemaje? From the beginning, huyu baba Sharil ni mimi alikuwa aoe from the beginning. So hii kesi yote inatoka hapo. Nikaapa ndakuja kulipisha kisasi. 'Cause I was like, why would my mom do this to me? Mtu mwenye amekuja, like, amependa mimi, anasema ati I'm too young to get married. And to an extent, ali have kumpeleka kwa my sister. Ati akasema since your sister mkubwa ako, hufai kuolewa mbele yake ati kulingana na traditions. So sikuelewa traditions what. So it was so painful, very painful. Juu huyu mtu amekuja juu yangu. Mbona ilifika mahali my parents wakahave kumpeleka kwa sister yangu mkubwa?
So you want to tell me the father of Sharil was supposed to be your husband?
Yes, he was supposed to be my husband.
Then your parents forced who? Forced him to marry Sharil's mom?
Yeah. So, because walisema I was young.
Who is, according to right now, who is missing according to the story right now? Because sijamsikia. Okay, where is your sister right now?
She's no longer there.
She's no longer there or she's missing? Because I don't understand you people. According, because mimi unajua sijafuata hii story sana kwa hiyo side ingine. But according to pale penye mnanifikisha, nilisikia Sharil alisema her mom is missing. Then you're saying she's not there. Okay, hebu nielezee exactly hizi vitu zote.
Okay.
What, you guys have, mbona mko na siri mingi hivyo kwa hii familia yenu? Don't you see those families are, those new secrets are breaking your family?
Okay, kila familia ziko na issue.
Yeah, but if you can handle, you can protect the family by maybe solving the issues instead of putting them in secrets.
Mr. J, ziko Okay, now my issue here is, wacha tusiende hivyo sana. Mimi niko tu nataka tu ku apologize ya Sharil, 'cause I know I did wrong. Ni sawa, okay, najua nilifanya vibaya 'cause unajua hii story ilikuja, ilianzanga na mimi from the beginning. Vile nilikuwa, okay, nilikuwa niolewe, then nikaambiwa I can never get married to that man. Alikuwa old kuniliko, hata kama amenipenda, so that's why sikuolewa na yeye. So even before, actually it was very painful actually. Do you know, even before hata waoane, nilikuja kusikia after one week already my sister ako na mimba ya huyu mtu. So there is no way hata kama ningelia aje, hata kama ningebishana aje, hakuna vile ningeolewa na yeye.
So according to wewe, the hatred ili grow kutoka hiyo time. Hatred yako kwa Sharil.
Hata sio kwa Sharil. Ilianza sasa, ilianza kwa sister yangu. Na mimi nikaapa, si niliapa, ilianza from the beginning, ilianza na sister yangu. Juu nilifeel vibaya actually, hata nilifeel vibaya kutoka hata kwa my mom, like everyone, everyone, everyone inclusive, cause nilifeel vibaya sana since I was like, sasa mbona ameingilia katikati na yeye pia amekubali? Si angekataa juu alijua from the beginning ni mimi, huyu jamaa ni mimi amependa. Mbona pia yeye alienda behind my back na aka accept na akashika ball? So ni sawa na wakaenda they got married. So na Sharil akakuja kwa picture na akagrow, ni sawa, na ikafika mahali ni mimi nimekaa na yeye after amegrow juu ya kwenda uni. So nimekuwa na yeye. So after hii story, vile amegrow, amesoma, alafu ikafika mahali nafaa amemature kupata pia mchumba wake, that is her fiancé, na waka watafanya harusi. Nikaapa, nikakumbuka ile story pale from the beginning.
Was it even kukumbuka ama was like you were waiting for that?
Okay, tuseme tu ilikuwa tu kama juu nilikuwa nimeapa, so ilikuwa there. Nilikuwa tu nangoja the right moment to avenge.
Okay.
So kwanza actually hata sikutaka huyo Meshak. Si ati I wanted him actually.
But According to the text zenye tuliziona kwa simu yako, you kept on kujipendekeza kwake.
No.
Okay, hiyo kujipendekeza ilikuwa ya nini? Hiyo was still part of kuharibu.
Hiyo story yote ilikuwa tu kuharibu. Si ati nilikuwa namtaka from the beginning.
So hupendi Meshak?
Simpendi at all, at all, at all, at all. Nilikuwa tu nataka kuharibu ndo pia yani nione huyu mtoto akigo through hii situation, pia mi nilifeel, unaona? I wanted to see her suffering the way I suffered, the way I cried.
But she was not the one who did the mistake.
But my mother did it to me.
How can you avenge to somebody who is
I had to do that for me to feel happy. Okay, I wanted to feel happy.
So you felt the happiness.
But at the end of the day still, after, okay, nilifanya hiyo story yote na wakaseparate, ni sawa, but at the end of the day after nimerudi, nimejirudia, nilikuwa like, why did I do this? I was not supposed to do this to my niece, na nimekaa na yeye, I have seen her grow. So nikaona hapana, hukufanya vizuri, and that's why nimerudi hapa kwako. Yeah, 'cause I know I did not do good. I did wrong. Like a human being, sifai kupitisha mtoto wa sistangu hivyo, 'cause si alinikosea, ni mamake alinikosea. Na pia, by the way, I know sikufanya vizuri. I just wish Sharil anaweza ni forgive. Yeah, 'cause I know she's suffering because of what I did. And I know sikufanya vizuri. Sharil, mahali uko, I'm looking for you, my girl. And I'm very, very sorry for making you go all this. Sijui unaweza nisaidia pia kumpata ama unaweza ni connect na your brother pia nijue mahali kako.
Hujui mahali yako sahi?
Hatujaongea na yeye since the last time I saw her here.
She's in hospital.
What? Are you for real? What happened to her?
So you're the one who caused all everything that she's going through right now. She's like, according to the doctors, maybe report, alisema sijui alikuwa na, I don't know, ni msick to a point that amelazwa.
Naweza taka kumuona nijue ako aje. Sikutaka Sikuwahi dhani kitu kama hii inaweza happen ama history inaweza fika hapa.
I'm sorry. For now, mi siwezi control hiyo, siwezi kuambia hiyo. The only person anaweza kusaidia hapo labda Moha, because I don't even want to intervene ama interfere with whatever.
But I know you can do something. I just need to see my niece. I just want to know what's happening to her, if I can be of any help. Even like a mother, the mother figure that I have always been. I just want to see her because I really, really want to apologize. I know I did not do good.
Okay, Auntie, according to the experience that I have in this job, I've seen people, yes, regret of whatever they have done, but why is it so soon? It doesn't appear like kama ni uko right ama uko real. I still feel like you have other business. Maybe how can you forgive within just even a week after what you did?
Okay, I'm a human being.
You're a human being, yes. But yesterday you were also a human being. Ama juzi ulikuwa mnyama, sasa umegeuka mtu.
Okay, unajua vile nilitoka hapa, nilienda tu nikakaa chini na nikajiuliza, sasa mbona nipitishe mtoto wa sistangu story yote na si yeye alikuwa hapo, hakuwa in the picture. Okay, najua nilikuwa nataka kujilipisha ndo ni feel like nime avenge, unaona? But for now I just want to see my niece, nijue ako aje, and I know you're going to do something, director.
I'm sorry. Like I said before, that is beyond my maybe my support.
But you always help other people.
Yeah, I try. I try. But for me to trust you right now itakuwa haraka sana. Yeah. Furthermore, this is not my case. It's my brother's case, whereby I'm just supporting a little. So he takes care of Sharil. He makes sure Sharil amekula, amefanya everything because of whatever you did to them. No, ebu jaribu kukaa chini hata wewe. Tuongee tu kama watu wazima. Yes, you did it out of anger, maybe out of revenge idea with you in your mind. But do you know the pain that you've caused to this little young girl?
Hata mi yangu ilikuwa worse kuliko hata hiyo yake.
But okay, imekusaidia na nini?
Yani, okay, the way I saw her crying, it ilini feel ni kind of ilinihealisha juu mamake ashanipitisha the same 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 thing. You see? So when I saw her, I felt okay, siwezi danganya, nilifeel vizuri, nikaona the way your mom did to me, now you're going the same same thing. But also kama niki vile tu nilienda tu tena nikakaa chini ndo nikaona.
So at some point when you saw her cry in front of people, you felt like this is what I wanted.
Yes, I felt so. I can't lie.
So it's true ulikuja na gari kwa harusi na ukarudi ukatoka tena. The way Moha was saying.
Yeah, nilitoka, nilifika pona nikatoka.
So ulikuwa unataka tu kushuhudia akilia.
Yes, I just wanted to say that.
And what makes you maybe regret right now? Kwa sababu me, as for me, naona ni haraka sana. Because yenyewe ingekuwa umechukua kama around maybe 3 years ama not 3 years, like 3 months ama after a month, then uone yenyewe maybe Sharila anaendelea vizuri, life inaendelea poa, then ushtukie sasa kuna vitu na Yvonne, unaweza chukua kitu pia mgeni, don't worry.
Okay, kuna mambo tu zimekuwa zikinipata tangu that time I was here. Okay, sinasikia nikikwambia sikuwa nataka Meshack.
Sikuwa namtaka. Actually hata simpendi, hata sina any feeling.
But ulikuwa unamtumia messages, unamwambia, "Oh, I can't do anything without you, I don't know." Sisi ndo vitu tulipata kwa simu yako trying to seduce him. Ama the internet will never forget. I can maybe take you back to those chats. I screenshot them, I have them in my, yes.
Okay.
No, auntie, you're trying. Mi sioni kama unaongea.
Okay, unajua kuna kitu moja huelewi. Kama saa hizi ukitaka kuharibu kitu ama ukitaka kufanya kitu utafanya like uta put more effort. So mimi nilijaribu njia zote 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 naweza za kuharibu ile marriage. Ni njia gani nyingine ningetumia apart from kuseduce Meshack?